Na mtazamaji Amos, taarifa ambayo yafuata ni kwamba Wizara ya Afya basi kwa ushirikiano na serikali za kaunti, mashirika ya WHO, UNICEF na washirika wengine imezindua rasmi awamu ya pili ya kampeni ya chanjo ya mdomo dhidi ya ugonjwa wa waba, ukipenda kipindupindu. Kampeni hiyo ya siku 10 ambayo imeanza Alhamisi hii inalenga kuwafikia takriban watu milioni 1.5 walio na umri wa zaidi ya mwaka mmoja katika kaunti 6 ambazo ugonjwa huo umeenea zaidi. Kaunti hizo zinajumuisha Nairobi, Wajir, Mandera, Marsabit, Homa Bay, Machakos na Garissa. Wanajamii aidha wameraiwa kutumia fursa hii ya kipekee ili kuokoa maisha yao, ili kadhalika na wana wao, na ili wapate kuchanjwa. Wizara ya Afya hata hivyo imewahakikishia Wakenya kuwa chanjo hiyo ni salama kwa afya zao. Alice Diana alihudhuria uzinduzi wa kampeni ya chanjo hiyo katika kaunti ya Nairobi na kuandaa ripoti ifuatayo.
Katika juhudi za kuzuia maambukizi ya kipindupindu katika kaunti ambazo ugonjwa huo umesambaa na kuenea, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na serikali sita za kaunti na washirika wengine, Alhamisi hii imezindua awamu ya pili ya kampeni ya chanjo ya mdomo dhidi ya kipindupindu.
Then we call the meeting.
Kampeni hiyo ya siku 10 ambayo itamalizika Agosti 12 mwaka huu itafanyika katika eneo bunge la Wajir Kaskazini katika kaunti ya Wajir, eneo bunge la Mandera Mashariki katika kaunti ya Mandera, eneo bunge la Moyale katika kaunti ya Marsabit, eneo bunge la Suba Kaskazini katika kaunti ya Homa Bay, gereza la GK na shule maalum katika kaunti ya Machakos na kambi ya wakimbizi ya Dadaab katika kaunti ya Garissa. Hapa Nairobi, kampeni hiyo ambayo ilizinduliwa na waziri wa afya wa kaunti hii Susan Silantoi inafanyika katika maeneo bunge ya Kamukunji na Embakasi ya Kati.
Asanteni sana, tuombeni.
Akizungumza baada ya uzinduzi wa kampeni hiyo katika uwanja wa Kitui katika wadi ya Pumwani, eneo bunge la Kamukunji, afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Nairobi Tom Nyakaba alibainisha kuwa awamu ya kwanza ya chanjo hiyo iliyofanyika Februari mwaka huu iliwafikia zaidi ya wakazi 600,000 wa Nairobi. Katika awamu hii ya pili, serikali inalenga kuchanja zaidi ya wakazi 500,000.
Nairobi County ilikuwa na visa mingi sana, na mwanzo mingi zaidi zilikuwa Mathare na Embakasi East, na pale tuliweza kufanya awamu yetu ya kwanza ya chanjo. Sasa kwa zile visa kidogo tunaendelea kupata, statistics zinatuonyesha kuwa hizo visa ziko Kamukunji na Embakasi Central. Ndio maana sasa ya awamu ya pili tuna target hizo sub county mbili na tuna target watu zaidi ya 500,000. Tuko na doses 609,000 na tunataka zifikie watu wetu wote wa Nairobi ili tuweze kumaliza janga la kolera katika kaunti yetu. Lazima niseme pia kuwa kolera imekuwa nasi kutoka mwezi wa 10 mwaka uliopita na tumekuwa na kesi zaidi ya 2500 katika kaunti yetu, na kwa hizi tumepoteza watu 67 people have died from this disease, na kwa sababu ya hiyo hatutaki tuendelee kupoteza maisha, ndio maana tumekuja na hii awamu ya pili ya vaccination ili watu wetu wapate chanjo ili iweze kuwalinda. Chanjo hii ni salama na imethibitishwa na World Health Organization na itakuwa inakulinda, inakukinga kwa muda wa miezi 6.
Zoezi hilo la chanjo katika maeneo bunge ya Kamukunji na Embakasi ya Kati litafanyika katika vituo vya afya na pia kampeni za mlango kwa mlango.
Chanjo katika hii sub county mbili itakuwa kwa vituo zetu zote za afya, na kuna wale watakuwa wanatembea nyumba baada ya nyingine wakikuwa na wale tunaita ni community health volunteers, watakuwa wanatembea nao, na chanjo ni safe kutoka kwa watoto mpaka watu wazima, hata wanawake wajawazito wanaweza ipata.
Kulingana na afisa wa shirika la afya duniani WHO humu nchini, Dr. Mark Nanyingi, Kenya imepokea dozi milioni 1.7 kwa awamu hii ya pili.
So we'll be doing this for 10 days from today. And then I will be doing what you call the post-campaign survey coverage, where we want to see how many people have been targeted again for another 10 days. So basically we support the Ministry of Health, but now with the medical department for Nairobi County, and not just only in cholera, but also we do issues of surveillance and capacity building.
Mbali na kupata chanjo, Wizara ya Afya imeshauri wakazi kuendelea kuchukua hatua muhimu za kiafya, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono mara kwa mara, matibabu sahihi ya maji, kupika chakula vizuri na kutumia vyoo. Kufikia Julai tarehe 8 mwaka huu wa 2023, Kenya iliripoti visa vingi mno vya ugonjwa wa kipindupindu ambavyo vilikuwa 11,181 na vifo 196 katika kaunti 26, hii ikiwa ni asilimia 1.7, jambo linalosisitiza uzito wa hali na hitaji muhimu la kuchukua hatua za haraka kukabili mkurupuko huo wa waba. Awamu ya pili ya chanjo dhidi ya kipindupindu inapoanza hii leo, Wizara ya Afya imewahakikishia Wakenya kuwa chanjo hii ni salama na kuwa wasiwe na hofu yoyote. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka uwanja wa Kitui katika eneo bunge la Kamukunji, kaunti ya Nairobi, mie ni Alice Diana.